Katika duatu takrib nimesema ni Yusuf al-Qaradawi, kiongozi wa wanaharakati duniani na wana mapinduzi. Yusuf al-Qaradawi. Qaradawi kwake yeye hakuna ubaya kusalimiana na binti wa Kikristo, kushikana mikono, hakuna ubaya. Qaradawi kwake yeye hakuna ubaya kuvuta sigara. Qaradawi kwake yeye hakuna ubaya kusikiliza muziki, isiwe tu muziki huo unakuamsha hisia za shahwa na matamanio, lakini ikiwa unaburudisha tu nafsi wala hauamshi shahwa, sio haramu chochote, laysa min alharami fi shay. Qaradawi anasema haifai kuwaita manasara kwa jina la manasara, wenyewe hawalipendi, tuwaite masihiyun, tuwarasibishe na Masihi Isa mwana wa Maryam, tuwaite masihiyun. Qaradawi huo na vituko vyake. Na kitabu chake kinaitwa Al-Halal wal-Haram, Al-Halal wal-Haram fi al-Islam, yani yaliyo ya halali katika Uislamu na yaliyo ya haram. Sheikh Muqbil rahimahullah anasema sawa sawa kile kitabu anatakiwa akiite Al-Halal wal-Halal, kwa sababu hakuna haramu aliyoiharamisha kwenye kitabu chake. Sigara yafaa, muziki wafaa, kumshika mwanamke yafaa. Kwa hiyo kiitwe al-halal wal-halal, ni halali na halali. Na ameradiwa sana kwenye kitabu kile na ahlul ilm, mpaka wakafikia wengine kusema Qaradawi anayoyazungumza ninahisi sio yeye, kuna jini linampanda ndo linasema, kuna jishetani linampanda ndo linasema, sio yeye Qaradawi. Na kama ni yeye basi atakiwa afanyiwe ruqya. Na akasema mengi juu yake. Na kwa wenzake kina Hasan al-Turabi waliosema kwamba hakuna ubaya binti wa Kiislamu akaolewa na kijana wa Kiyahudi au wa Kinasara, hakuna ubaya, hakuna ubaya binti wa Kiislamu kuolewa na ahlul kitabu yafaa, na mengineyo mengi katika balaa za Qaradawi. Hawa ndio katika duatu takrib, ambaye pia mnakumbuka alipokufa Papa John Paulo wa pili, Qaradawi alitoa maneno ya kuwapa pole manasara. Qaradawi alitoa sauti kabisa kwenye Jazira, kwenye channel ya Al Jazeera, akiwapa pole na akiwaombea dua Allah awape badala ya baba mwingine baada ya kuondolea yule baba Al-Vatican wa kanisa al-Katholikia, Baba Yohana Bulisi Thani, Papa John Paulo wa pili. Akasema nuqaddimu azaana li asdiqaina fi Roma, tunatoa salamu zetu za rambirambi kuambia marafiki zetu waliopo Roma, waliopo kwenye Saint Studio na kanisa al-Katholikia. Tunamwomba Allah amrehemu huyu albaba, sababu amesimamia mambo kwa uadilifu. Tunamwomba Allah awape badali njema ya papa mwingine mzuri, kadha wa kadha wa kadha. Haya katika aliyosema Yusuf al-Qaradawi. Na kwa niaba ya Waislamu katoa salamu za rambirambi kwa ndugu zetu waliopo Katoliki huko Al-Vatican, na akaradiwa sana maneno yake hayo na ulama kwa sauti yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, msiwafanye baba zenu na kaka zenu awliya, kuwa ni marafiki wenu vipenzi, mkawa mnawapa siri zenu. Inistahabu al-kufra, kama watakuwa wamekhitari na kuchagua ukafiri wa kumkufuru Allah ala al-iman, dhidi ya imani ya haki. Msiwafanye baba zenu na kaka zenu auliya, kuwa ni marafiki zenu vipenzi, ikafikia mpaka mkawa mnawapa siri zenu. Inistahabbu al-kufra, kama Istahabbu, kwa maana ikhtaru, in istahabbu al-kufra, kama watakhitari, kwa maana kama watachagua al-kufra, kufru ya kumkufuru Allah, ala al-iman, juu ya iman. Wa man yatawallahum minkum, na yeyote miongoni mwenu atakayewafanya hao kuwa ni marafiki wake vipenzi, faulaika humu dhalimun, hao ndio watu madhalim. Suratu Tauba aya ya 23. Qaradawi anasema nuqaddimu azaana li asdiqaina fi Ruma, tunatoa salamu zetu za tanzia kwa marafiki zetu waliopo Roma. Allah anasema waman yatawallahum minkum fa ulaika humudh dhalimun.